Ikiwa ni takriban sasa ni mwezi mmoja toka utokee msiba wa msanii Costa Titch ambaye alifariki akiwa anatumbuiza stejini. Basi leo mama yake mzazi na Costa Titch kupitia ukurasa wa Instagram wa marehemu Costa Titch ameeleza kwamba hatatulia na kuishi kwa furaha na amani mpaka hapo atakapofahamu ni sababu gani halisi iliyopelekea kifo cha Costa Titch. Ameandika, "I promise you my son that I will not rest until I find out what happened to you." Mbali na kuahidi kufuatilia chanzo cha kifo cha mwanae, pia katika posti nyingine ameeleza namna gani alivyojivunia mtoto wake huyo. "Love you forever my son, I will always be so proud of you." Mama amezidi kuwa proud na mtoto wake. Costa Titch alifariki Machi 11, 2023 Johannesburg, South Africa wakati akitumbuiza kwenye jukwaa la Ultra South Africa Music Festival. Mpaka sasa chanzo halisi cha kifo chake hakijawekwa wazi, ingawa kuna watu wengi wanadai kwamba kwa muda mrefu alikuwa ana tatizo la kifafa, hivyo huenda ndio ugonjwa uliopelekea aanguke jukwaani na kufariki. Tutaendelea kupata updates mbalimbali kuhusiana na msanii huyu Costa Titch toka alipofariki mpaka sasa, sakata gani ambalo linaendelea. Hii ni Alama Online Updates na mimi Subira Ndone. Usisahau kuendelea kusubscribe, kushare ili kuendelea kwa pamoja nasi zaidi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.